Jambo la kwanza, lazima kwanza tuelewe nini maana ya neno Pasaka. Pasaka. Neno Pasaka Kiebrania Pesa au Pasa, Pesah au Pasah, Pesa au Pasa, ambalo lina maana ya kuachilia au kuruka juu bila kuleta madhara. Kuachilia, release, au kuruka juu na kupita bila kuleta madhara. Hii ndiyo maana ya neno, definition of the word. Lakini neno la Kiyunani linafanana na neno la Kiswahili. Kiswahili kimetohoa kabisa neno la Kiyunani. Neno Pasaka ni neno la Kiyunani kabisa, Pascha. Pascha. P A S A C H A L. Pascha. Yani ni Pascha. Pasaka hivyo hivyo, Pasaka hivyo hivyo, Pasaka. Kwa hiyo Kiswahili kimechukua hili Pasaka, ambayo maana yake ni ile ile, kupita juu bila kuleta madhara. Kiingereza pass over. Kiingereza pass over. P A S S, over ni O V E R. Pass over ina maana ya kupita juu. Na linaanzia wapi neno hili au tendo hili la kupita juu limeanzia wapi? Kwa mara ya kwanza limeanzia Misri mwaka wa 1445 kabla Yesu hajazaliwa. Mwaka ule Musa anawatoa wana wa Israel Misri. Mungu akawaagiza wana wa Israel kila nyumba ichinje mwana kondoo na damu yake ipakwe kwenye miimo ya milango, kwa sababu Mungu alikuwa anaenda kutekeleza pigo la 10 kwa Farao, na mapigo hayo tutayaona. Na pigo hili la 10 lilikuwa Mungu alikuwa anakwenda kuua kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mnyama. Sasa Mungu akawaambia wana wa Israeli, Mungu atamtuma malaika apite akiua, apite akiua kila nyumba, mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mzaliwa wa kwanza wa mnyama. Akawaambia hivi, wao wachinje huyo mwanakondoo, wachukue damu wapake kwenye miimo ya milango, frame, ili malaika anapopita nyumba yoyote atakayoona damu juu ya ule frame, mwimo wa mlango, Hataingia ndani kuua, atapita juu ya ile nyumba. Pass over ndiyo pesa, Pasco, kupita juu bila madhara, bila kuua. Kwa hiyo sio yeyote akipita juu, sio hata mchawi akipita juu, sio hata ndege ikapita hapa juu ikaenda kutua bila kudondoka tuseme Pasaka. Ni tendo la malaika wa Bwana kule Misri aliyeagizwa kuua kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama. Msikilize sana, mzaliwa wa kwanza hapa sio mzaliwa wa kwanza wa binadamu tu, ni mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama. Hapo ndipo lile fundisho la kukomboa mzaliwa wa kwanza linavuruga, maana wao wanakomboa mzaliwa wa kwanza wa binadamu tu, hawakomboi na wa mnyama. Lakini hapa inasema mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama. Na kwa tendo lile, yule mwana-kondoo aliyechinjwa walimula usiku ule, huku wamesimama, huku wamejifunga, huku wako tayari. Malaika akapita. Lile tendo la malaika kupita ni ukombozi kwa ile nyumba. Zikawa zimeokolewa zile nyumba zote za wana wa Israel. Mauti haikuingia katika zile nyumba, kukawa na usalama, kukawa na amani. Sasa tendo hili chanzo chake ni wapi? Na tendo hili lilikuwa linaongea nini? Linaongea nini? Chanzo chake ni wapi? Na linakuwa linatuelekeza wapi? Ili tendo chanzo chake ni wapi na lilikuwa linaelekeza wapi? Chanzo chake ni Eden, na lilikuwa linaelekeza kwa Yesu Kristo. Chanzo chake ni pale bustanini. Turudi bustani ya Eden kidogo. Yes. Sura hiyo hiyo ya 3 mstari wa 21 unasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu akachinja mnyama, damu ikamwagika. Lakini hili linatoka wapi? Hili linatoka Mwanzo 3:15. Wote mnaelewa Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Naomba watu wanisikilize sana, kuna nadharia nyingi.
Mwingine anasema mwanadamu alitokana na mabadiliko, evolution. Huo ni uhuni, hamna kitu kama hicho. Na ninashukuru kwamba ile sio kanuni, ni theory, ni nadharia. Na hatujengi kitu juu ya nadharia, tunajenga kitu juu ya principle. Kwa hiyo Darwinism ni nadharia. Mafundisho ya Darwin ni nadharia. Elimu ya Darwin ni nadharia, sio principle, it's not a principle. Kwa nini nadharia? Kwa sababu haijawahi kuthibitishwa kisayansi. It's not proven scientifically. Basi inaposikika kwa mtu asiyeelewa maana ya sayansi, anasema sayansi inasema mwanadamu alitokana na mabadiliko. Sayansi ipi? Nadharia haijawa sayansi mpaka ithibitishwe katika maabara iwe kanuni. Hiyo ni nadharia. Katika sayansi kuna kanuni na kuna nadharia ambazo bado ziko kwenye mchakato. Zitakapothibitishwa kuwa kanuni, ndipo hapo zinaweza kuwa zinatumika. Naomba hata wasomi mkoje. Kwa hiyo ni lazima, na hakuna taaluma yoyote ambayo imediriki kueleza mwanzo wa mwanadamu kwa usahihi. Hata watu wa sociology hawawezi kueleza mwanzo wa mwanadamu wakiikwepa Biblia. Hakuna elimu nyingine inayoeleza vizuri mwanzo wa mwanadamu nje ya Biblia, nje ya Biblia, nje ya Biblia. Na kwa nini Biblia tunaikubali? Tunaikubali kwanza kwa sababu ni neno la Mungu, lakini pili, kila inachosema ni kweli, kiko hivyo hivyo. Yaani hakina mabadiliko. Mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ni kweli. Tuna akili, Mungu ana akili zote. Tuna roho, Mungu ni roho. Tuna wajibika, Mungu ni wa kuwajibika, is a responsible being. Ni waadilifu, Mungu ni mwadilifu, sio uchafu uchafu. Watu wanazaa na alisema zaeni, na watu wanakufa, alisema mtakufa. Kila alichosema, kila ambacho Biblia imesema kiko vile vile. Hakuna kitu Biblia imesema halafu kiko tofauti. Hakuna kitu hicho, ila labda liwe tatizo la wewe msomaji ushindwe kutafsiri, kuelewa maana ya hicho ambacho Biblia inasema. Lakini kama ukielewa Biblia inakusudia kukwambia nini, huwezi kukuta Biblia imejipinga mahali popote. Maana kama Biblia ingekuwa inajipinga ningeshagundua. Miaka leo 55 nimeanza nikisoma kitabu hiki tangu niokoke mwaka 68. Yaani mimi ni mjinga tu kwa miaka 55. Yaani nimedanganywa kwa miaka 55. Haiwezekani. Kitabu hiki kiko sahihi kuliko vitabu vyote duniani. Na kitabu hiki kina ukweli kuliko vitabu vyote vya dunia vikiwekwa pamoja. The Bible still contains more truth than all books of the world put together. Kusanya vitabu vyote vya sayansi zote, sayansi ya jamii zote, kusanya sociology, kusanya jiografia, kusanya IT, kusanya kompyuta, kusanya vyote, masomo nayo yasome, historia, siasa, kusanya vyote, kilimo, everything, weka pamoja. Biblia bado ina ukweli mwingi kuliko vitabu vyote vikiwekwa pamoja. Vitabu vyote vya dunia vinaishia Mwanzo 1, 2, basi kuanzia 3 hakuna elimu yoyote inayoweza kuelezea. Ni Mwanzo 2 tu basi, zinacheza na uumbaji wa Mungu, kwisha habari yao.
Lakini kuanzia sura ya 3 Biblia inatamba juu ya vitabu vyote, hakuna anayegusa huko. Sasa Mungu akawaweka pazuri wanadamu kwa hiari yao wenyewe na kwa uchaguzi wao, wakaamua kutokutii agizo la Mungu. Na Mungu ilikuwa awateketeze kabisa, lakini Mungu ni mwenye huruma na mwenye rehema. Mungu akatangaza ukombozi. Kwa hiyo tangazo la kwanza la kumrudisha mwanadamu ni hili la Mwanzo 3:15. Naomba tena nikisoma unifate. Andiko hili linasema vizuri kabisa kabisa kabisa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Twende kwa sauti. Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Anamwambia nyoka, baada ya nyoka kufanya kazi mbaya ya kumdanganya mwanamke, na Adamu mumewe akakubaliana na udanganyifu, wote wakaanguka, wote kila mmoja kwa hiari yake. Mungu akasema, naweka uadui kati ya uzao, naomba ushike hapa, uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Uzao wa nyoka utaponda kisigino uzao wa mwanamke, na uzao wa mwanamke utaponda kichwa uzao wa nyoka. Sasa nataka wasikilizaji wangu mnielewe, kila taaluma ina lugha yake. Daktari ana lugha za kidaktari ambazo wewe ambaye hujasoma udaktari, hata uwe na PhD kwenye mambo mengine huwezi, atakuzidi hata nesi ambaye anafagia tu, maana yeye ana misamiati ya mambo ya udaktari, atakuzidi. Mtu kama amesomea kilimo, wewe ambaye umesomea siasa, msikilize huyu aliyesomea kilimo. Wewe huwezi, ukiingia huku utachafua. Ni vizuri taaluma ziheshimiane. Taaluma zikiheshimiana tutakwenda, lakini taaluma yani ingilia vitu vingine vyovyote, usidiriki kuingilia taaluma. Yani vingine vyote, kama wanasomba mahindi ingilia, kama wanafagia ingilia, kama wanakula ubwabwa wewe kula, lakini ikishatajwa taaluma, shika adabu, tulia. Ni watu ajabu sana, nataka hao wanajua yote. Wewe utayajulia wapi wewe? The more you go high in education, the more you become ignorant. Na wanajivuna watu walioishia hapa hapa, yani undergraduates wana matatizo sana. Mnisamehe undergraduates. Maana mwingine hapa chini, degree moja kushuka chini, mtu analeta fujo. Lakini katika taaluma wewe tunakuita undergraduate, uko chini kuanzia shahada ya pili masters ndio tunaita nani? Graduate studies. Utulie wewe, tuheshimiane. Hata mtu ambaye amesomea usafi mheshimu, ni taaluma hiyo. Tukikuweka we utandike tu kitanda pale hotelini utafanya madudu, lakini ukimkuta mwenyewe alivyotandika, hata namna taulo anavyolikunja, saa nyingine nakuta liko kama nyoka, saa nyingine limekaa kama uyoga. Wewe unaweza kulifanya taulo likae kama uyoga hivi?
Unaweza ukaogopa ukasema hii ni nini, baadaye unaona ni taulo kumbe. Unaweza ukawa unaogopa unasema he, ni ua nini? Ni shule. Wewe tu kuchukua tarunda runda tu kama unaweka mahindi kwenye gunia. Naomba taaluma mnisikilize wote, tuheshimiane. Kwa hiyo na theolojia ni taaluma, ina lugha yake. Political science, siasa, ina lugha yake. Civics, uraia, ina lugha yake. Chemistry, kemia, ina lugha yake. Biology, elimu ya viumbe, ina lugha yake. Fizikia ina lugha yake. Anthropology, elimu ya wanadamu, ina lugha yake. Kila taaluma ina lugha yake. Mhasibu ana lugha yake. Mtu wa marketing na huyu ambaye ana muuzaji ana lugha yake. Na mtu ambaye ni mtunzaji huyu, afisa ugavi naye ana lugha yake. Ukienda pale airport wanaosukuma mizigo wana lugha yao. Ukienda uhamiaji pale wana lugha yao. Ukienda sijui kwenye nini wana lugha yao. Inabidi fata mstari, usiingize kichwa tu utapata ajali. Fata mstari utii. Ukikuta jeshi wana lugha yao, wanaweza kaongea wao wakamaliza kupanga mipango, we unakodoa macho, baadaye unajikuta miguu juu kichwa chini, umeshatekwa. Na wanaongea mbele yao. Kila taaluma na kila kundi, naomba tuheshimiane na watu tuliookoka. Amina. Tuliookoka wa Pentekoste tuna lugha yetu, na Biblia ina lugha yake, ina lugha maalum. Biblia ni Kiswahili, zile silabi ni Kiswahili, zile herufi, lakini herufi na herufi linatengenezwa neno, neno na neno inakuwa sentensi, pamoja na kwamba ni a, lakini ni a inayomaanisha kitu kingine kwenye lugha yetu, ni a itamaanisha kitu kingine kwenye fani nyingine. Kwa hiyo tuheshimiane. Kama haya mambo wewe hujayapitia, usijibambe bambe, utaaibika. Kuna watu wanatangaza vituko, halafu anaona ameweza sana kwa sababu watu wachache walio mbele yake wanampigia makofi, anadhani ameweza. Dunia nzima umejiaibisha mpendwa. Acha kusema vitu usivyovielewa. Mnajua mjinga katikati ya wajinga. Tunasema ulimwengu wa mjinga ulimwengu wa mjinga ni kila anachokijua. Ndio ulimwengu wa mjinga, yani mipaka ya ulimwengu wa mjinga ni kila anachokijua. That is the boundary of the ignorant person. Na hawezi kuangalia ng'ambo. Mipaka ya mtu mjinga ni yale anayoyajua. Sasa ndugu mpendwa, dunia ni zaidi ya unayoyajua. Dunia ni zaidi ya unachodhani wewe unakijua. The world is more than that. Ndio maana kuna watu wanafanya utafiti, kuna watu wanafanya research. Ndio maana elimu haina mwisho. Mtu anasoma, anasoma, anajifunza. Nasisitiza hapa, wewe sio muumini wa Biblia halafu unaanza kufundisha Biblia. Sasa hebu chukua basi na sindano kadunge watu. Watanishangaza sana. Chukua Biblia anaanza, angalia Biblia hapa imekosea. Sasa from which ground, from which standpoint are you criticizing the Bible? Yaani unatoka ukiwa uko sehemu gani? Unatoka katika nafasi gani mpaka useme Biblia ina tatizo? From which standing point? Kutoka wapi? Unanishangaza wewe. Unanishangaza sana. You make it louder. Unafanya vituko, vichekesho. Sasa hapa inaposema nami naweka uadui kati ya mzao wako na huyo mwanamke, huo utakuponda kisigino na wewe utamponda kichwa. Unaelewa nini? Kwa hiyo mwingine hapa anasema unaona hapa ponda kisigino, miguu itazeeka.
Ponda kichwa. Haya, atatafsiri anavyosema. Sasa Lukia, ponda kisigino ina maana ya Yesu kusurubiwa. Ponda kichwa ina maana ya Yesu kuziharibu kazi za nyoka, shetani na malaika zake na mitandao yake. Hiyo ndiyo maana. Hiyo nyingine utakayotengeneza ni ya kwako mwenyewe. Kwa nini unasema hiyo ndiyo maana? Ndiyo lugha yake, na mimi ni wa lugha hiyo. Sasa huwezi kuniambia kwamba kwa nini unasema Mulungu, Kisukuma Mlungu ndio Mungu. Kwa nini mnasema Mlungu? Sisi ndio Wasukuma walivyo, tunasema Mlungu. Kama wewe unasema Kyara na wewe kana Kyara, sisi ni Mlungu. Kwa hiyo ninaposema hivyo ndivyo ilivyo, ndio lugha yangu, maana mimi ni wa Biblia na hii ndio lugha yetu. Tunaposema ponda kisigino, maana yake kusulubiwa kwa Yesu. Tunaposema ponda kichwa, maana yake kuharibiwa kwa kazi zote za shetani. Ukileta maana nyingine hatuitambui, ukileta tafsiri nyingine hatuitambui. Sema amina. Nasisitiza hapa, Biblia ina lugha yake. Bible language ina lugha yake, wala sio Kiebrania wala sio Kiyunani. Kiyunani ni lugha iliyotumika. Sikiliza, amina, amen. Lakini bado ile lugha yake Biblia ipo. Ukileta Kiswahili wote tutaongea Kiswahili, lakini Kiswahili cha Biblia ni kingine. Amina, amina. Hata ninaposema mpendwa, Biblia inaposema mpendwa ina maana gani? Ukitafsiri kwa lugha yako utapoteza watu. Yohana anamwandikia Gayo, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Wewe katika lugha yako ya porini ukisikia mpenzi, si hawala yako? Biblia haiongei habari za hawala pale. Mpenzi unasema nini? Ndio maana watu wanavuruga wimbo ulio bora. Anapoongea mle wanatumia yale maandiko kufanya kuongea maneno ya kipumbavu. Hapana, ni lugha yake. Inaposema nikaona mnyama anatoka katika bahari, ni lugha yake. Bahari ni nini? Unafikiri ni bahari ya Hindi? Unafikiri ni Pacific? Unafikiri Atlantic? Sio bahari hiyo. Is a sea of nations, ni bahari ya mataifa. Maana yake mpinga Kristo atakuwa ni mwanadamu anayetoka katikati ya wanadamu. Hiyo ni lugha yake. Nikaona mnyama na kahaba amempanda, sura ya 17. Sasa wewe unajua kahaba ni nani? Kahaba ni malaya. Lakini pale haiongei habari za malaya, inaongea habari ya kanisa lililokengeuka. Ndio kahaba yule pale, ndio malaya anayetajwa pale. Kwa hiyo wewe ukichezea Biblia utaanguka, utakufa masikini. Don't touch the Bible if you don't know it. Bali usiseme nimefunuliwa. Huwezi kufunuliwa ndani ya ufunuo. Biblia ni ufunuo, na Mungu amefunua, ameweka wazi kwa lugha hiyo. We unafunuliwa nini sasa? Unafunuliwa juu ya kufunuliwa? Toka hapa, wiki hii tutaelewana. Tuheshimu taaluma, tuheshimu sana, heshimu sana. Nikikuta mtu, bwana wewe una shughuli gani? Na shughuli hizi, na mheshimu, na mheshimu. Ni taaluma hiyo, sinayo hiyo. Na Wala huwezi kulinganisha taaluma yako na ya mwenzako ukasema taaluma yake ndogo. Hapana. Ndogo au kubwa ni ndani ya hiyo taaluma yako, lakini sio taaluma nyingine na taaluma nyingine. Hapana, kila moja yachijitegemee. Haleluya! Na ukitaka uelewe useme chochote kuhusu taaluma ngeni, lazima kwanza ukae na wanaoifahamu, ukae nao. Na kama we hutaki kukaa, unataka uanze tu, umeshaharibika tayari. Tunakuweka kwenye watu walioharibika, wanaotumiwa na shetani, na hatuna muda na wewe, maana hukumu yako ipo tayari. Na ninakwambia humalizi miaka 10 utakuwa umeshaharibikiwa, na uharibifu wako watu wote wataushangaa. Bwana, nimeona wengi wameinuka ndani ya miaka 55 sasa. Niko na Yesu. Waliinuka watu wakatukana Biblia, wakatukana Mungu, wakasema vitu vya ajabu kweli, na hawajaanza leo. Miaka na miaka alikuwepo kina Voltaire mpaka akaandika akasema Biblia ita expire. Alikufa yeye, Biblia bado ipo. Tuna Diocletian, Kaisari wa Rumi, akakusanya Biblia zote anataka azichome, akafa yeye. Na alipokufa ikulu yake, baada ya mashine ya kuchapa Biblia kugunduliwa, ikawa ndiyo store ya kwanza ya Biblia duniani, ikulu yake. Huwezi kucheza na Mungu wa mbinguni. Akisema amesema, akitenda ametenda, akitamka ametamka. Yeye hategemei watu wanasemaje, sema yote yeye kimya, wala Mungu hawezi kujibizana na mwanadamu. Yaani huko saizi ya Mungu wewe mpaka Mungu ajibizane na wewe. Usijivune kwamba umeshinda kwa kuwa umesema na hujaugua homa. Ni uvumilivu wa Mungu anakuacha ili huenda ukatubu huko mbele. Naongea na wanaotukana Biblia. They should keep quiet and be muted. Kina anatukana mpaka Mungu, anasema vya ovyo kabisa kuhusu Mungu. Yaani huyu namweka katika kundi la wasio na akili. Yaani utafikiri mwenda wazimu, kwa sababu anajua yeye kazaliwa na mwanamke. Baba yake na mama yake hawapo, wameshakufa. Na yeye kufumba na kufumbua atabanwa malaria tu, atakwenda kutafuta dawa. Yaani mwanadamu ukimtukana Mungu huna akili kabisa hata ya kuazima. Tengeneza na chakula chako sasa. Tengeneza mahindi yako, tengeneza hewa yako, tengeneza maji yako, tengeneza vyote vya kwako, maana vyote unavyoviona ni Mungu kaumba. Umevikuta unapozaliwa. Hebu niambie, umekuja na nini duniani? Ulikuja uko uchi, huna hata kitambaa, unatumia vya Mungu, unakula vya Mungu. Keep quiet. Ongea na wanaotukana Mungu. Sina haja ya kutaja mtu, mimi nataja fundisho bovu na kauli mbovu. Hizo ndizo sikubaliani nacho. Wewe nakupenda uliyesema, na nakuhurumia na kuita njoo kwa Yesu, ili juhudi zako hizo za kutukana Mungu zielekeze katika uhalali, utaheshimiwa na Mungu. Hili jambo Mungu amelisema ili litimie, la nyoka kuponda kisigino na mwanadamu kuponda kichwa, ili litimie, ilibidi Mungu twende sasa. Ilibidi ili litimie hilo, ili litimie, ilibidi Mungu atengeneze taifa, na ndani ya taifa atengeneze kabila, na ndani ya kabila atengeneze ukoo, na ndani ya ukoo atengeneze familia. Kwa hiyo Mungu akaianza kazi, na kazi hiyo inaanzia sura ya 12. Nasema ili hayo yatokee, nakupa historia ya Pasaka. Ili hayo yatokee, ili hayo yatokee, ili Pasaka itokee, Ili Pasaka itokee, ilibidi Mungu kwanza atengeneze taifa. Sema amina. Na akishatengeneza taifa, atengeneze kabila. Na akishatengeneza kabila, atengeneze ukoo. Na kishatengeneza ukoo, atengeneze familia. Na kishatengeneza familia, apatikane huyo mzao wa mwanamke, apatikane kutoka kwenye familia. Kwa hiyo Mungu, kazi hiyo ya kutengeneza taifa imeanzia sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo. Tusome. Sijui kama unaenda pamoja na mimi, wangapi tunaelewana historia ya Pasaka. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Katika wewe jamaa zote za dunia, katika mzao wake, kutoka na mzao wake, ile ile ya mzao wa mwanamke. Sasa Mungu ameanza kazi. Kwa hiyo hatua ya kwanza anamwita Abraham. Andika hatua ya kwanza hii. Anamwita nani? Abraham, na kumtoa katika nchi yake. Kwa maana ya kwamba, kwa nini anamtoa? Kwa nini anamtoa? Anataka atengeneze taifa la tofauti litakaloishi tofauti na mila tofauti na mwelekeo tofauti na maadili tofauti na kila kitu tofauti, liwe kioo cha dunia, ili dunia ione maisha ya taifa hili, imuone Mungu, na taifa hili likapewa maelekezo ya jinsi ya kuishi, mpaka jinsi ya kula chakula, mpaka jinsi ya kunawa. Hiyo ndio inaitwa Torati ya Musa. Akawaelekeza kila kitu. Haleluya, amina, amina. Jambo la pili, Mungu akampeleka Yakobo na wanaye Misri ili kuandaliwa kuwa taifa. Mungu akampeleka Yakobo na wanawe Misri ili kwenda kuandaliwa kuwa taifa. Mwanzo 46 mstari wa 26. Mwanzo 46 mstari wa 26. Yakobo anaenda Misri. Kwa nini anaenda? Ili akaandaliwe kuwa Misri. Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake bila wake za wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Kwa hiyo amemwita Abraham, amekuja Isaka. Inapofika kwa Yakobo, familia hii ina watu 70, na Mungu anataka atengeneze taifa. Anawapeleka Misri wakaandaliwe kuwa taifa. Ulikuwa ni mwaka 1875, na wamekaa Misri miaka 430, 430. Wamekaa Misri miaka 430. Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 40. Kutoka sura ya 12 mstari wa 40. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430.
Hivi unaenda na mimi kweli? Maana haya mengine huwa tunayasema miaka hii miaka hii, huwa hatukupi maandiko. Leo nakupa na maandiko. Hii miaka 430 tunaitoa wapi? Ni Kutoka 12:40. Biblia ina ukweli wote, hakuna kinachotungwa. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amina. Tuseme amen. Na baada ya miaka 440 Mungu la tatu, Mungu akawatoa. Haleluya. Akawatoa kwa mkono wenye nguvu, akawatoa. Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 na Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 8. Akamtuma Musa aende akawatoe. Na wanapotoka wako wastani wa watu milioni 3. Wako wastani wa watu milioni 3. Sasa wanatosha kuwa taifa, wanatosha kuwa taifa. Huwezi kuwa na taifa la watu 70. 70 ni familia. Sasa wako wastani wa milioni 3, maana askari peke yake wa jeshi ni 603,500, 603,500. Uandike idadi ya askari. Miaka 20 kwenda juu, miaka 19 kushuka chini hawakuhesabiwa. Wanawake wote hawakuhesabiwa na watoto wote hawakuhesabiwa. Ukikadiria hapa tunapata watu wastani wa milioni 3. Hili ndilo jeshi anatembea nalo Musa jangwani. Naomba unisikilize kwa makini. Maana yake Dar es Salaam sasa ina watu wangapi? Milioni 5 6 kwa sensa iliyopita. Kwa wastani naweza kusema nusu ya Dar es Salaam ndio watu wanaoongoza Musa jangwani. Hebu fikiria Kariakoo peke yako, ukiangalia ule umati upewe wewe uwaongoze, watakupasua kichwa. Maana wengine wamebeba, hata sasa ukienda Kariakoo utakuta mwingine amebeba gunia, yani anapita hivi anakugonga, hata ukiongea hasikii. Inabidi umshukuru tu Mungu, vinginevyo utakuwa unarudi nyuma kila siku ukienda Kariakoo kama roho yako ni ya hasira. Ukirudi huku inabidi uanze toba, maana umetukana watu, umekasirika, umejifyonya mwenyewe. Mungu akusaidie wewe. Sasa ndio purukushani hizo anazo Musa barabara njiani. Sasa ana umati wa watu milioni 3, umenielewa? Na halafu wametoka utumwani, wamekuwa watumwa kwa miaka 430. Watumwa wanaishi kwa kuchapa viboko. Hivi mtumwa anajua kuongea? Mtumwa anajua kuongea? Mtu ambaye ni kuchapa viboko, kula chakula kwa tabu, hivi ana lugha nzuri? Maana uelewe haya, ndio maana wana wa Israeli kila dakika hawajui kuongea. Saa nyingine huenda ndani, sijui alikuwa na nia nzuri. Yaani Musa akikawia kidogo, Bwana Musa hatujui aliyompata huko sisi, tutengenezee Mungu mwingine bwana. Yaani mtumwa, mtu aliyezoea viboko na kutandikwa, anajua kuongea kwani? Ni rafu, yani yeye amezoea mateso tu. Basi ukiangalia wana wa Israeli ndivyo walivyo. Mungu anawatoa, anakwenda nao. Haleluya. Amina. Amina wapendwa. Amen. Amen. Sasa kwa nini? Na ili awatoe, ili awatoe, ili awatoe, ilibidi Mungu aipige Misri kwa mapigo 10. Ilibidi Mungu aipige Misri kwa mapigo 10. Ilibidi Mungu aipige Misri kwa mapigo mangapi? 10. Sasa tunajiuliza, kwa nini Mungu anaipiga Misri. Andika. Why is he striking? Kwa nini asiwachomoe tu aondoke nao? Hapana. Mungu ni wa wote, ni wa Waisraeli, ni wa Wamisri pia. Na mpango wake Mungu ni kwa ajili ya mataifa yote. Sasa ziko sababu tatu kubwa kwa nini Mungu anaipiga Misri. Hii ndiyo historia ya Pasaka. Moja, ili Farao na Wamisri wajue kwamba Mungu wa mbinguni ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Ili Farao na Wamisri wote wajue ya kwamba Mungu wa mbinguni ndiyo Mungu pekee anayestahili kuabudiwa. Na hii ndiyo moja ya sababu Mungu ameweka dhiki kuu ili kuiadhibu dunia na wanadamu wote watambue ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Na ndiyo maana Biblia inasema iko siku ambayo kila goti litapigwa na kila ulimi lazima uje ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana atakaposhuka kuipiga dunia. Kwa hiyo anaipiga Misri ili Farao na Wamisri wajue ya kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Utasoma Kutoka sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 16. Lakini liko jambo la pili, ili kuwafanya wamjue Mungu wa kweli kuwa sio wa Wayahudi tu bali wa mataifa yote. Anataka awasaidie wa Misri wajue Mungu wa mbinguni sio wa Wayahudi peke yao bali ni wa mataifa yote. Ukisoma Kutoka 9:20 hadi 21 inasema yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni wa Wamisri, unasikia watumishi wa Farao, aliwakimbiza watumishi wake na wanyama wake waingie nyumbani, na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani, walikufa. Kwa hiyo hata Wamisri Mungu alipotangaza mapigo, wale waliolitii neno la Bwana walisalimika. Na hata wa Israeli wanapoondoka, wako wa Misri wengi waliondoka nao, na Mungu hakuwakataa. Na humo njiani akampeleka mpaka Rahabu, na yeye akaingia ndani. Humo njiani akamchukua na Ruthi Mmoabu, naye akaingia ndani. Wako wengi wasio Wayahudi wanaingia ndani. Kina Naamani anakwenda kwa Elisha, anapopokea muujiza anasema sasa najua ya kwamba hakuna Mungu mwingine duniani isipokuwa Mungu wa mbinguni. Nataka unisikilize, Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Anataka kila kabila litambue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Anataka kila dini itambue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Anataka kila taifa litambue ya kwamba yeye ndiye Mungu. Na waambia Wakristo, Yesu sio wa Wakristo, Yesu ni wa dunia nzima. Acheni kusema Yesu ni wa Wakristo, Yesu ni wa dunia nzima. Na yeyote anayempokea Yesu ndio anakuwa mali ya Kristo. Yeyote, yeyote, yeyote. Hakukuwa na Mkristo hata mmoja. Yesu anapokuja, wale waliomwamini wakafanyika wa kwake. Na wewe unao mlango wa kufanyika wa Yesu, unao nafasi ya kufanyika wa Yesu. Na Biblia hii sio kitabu cha Wakristo, ni ufunuo wa Mungu kwa ulimwengu wote. Sio kitabu cha Wakristo, ni kifunuo wa Mungu kwa wanadamu wote. Hebu mseme amina. Maneno mabovu kabisa. Watu wengine wakisikia tu hiyo ni msahafu wa Wakristo wanauacha. Huu ni msahafu wa dunia nzima, huu ni msahafu wa wote, huu. Ndio kitabu cha zamani kuliko vitabu vya dini zote. Karibu zingine zote zimechomoa hapa, zimechomoa machache hapa na kuongeza mengine. Zote dini zote hapa. Semeni amina. Tuko pamoja.
Tuko pamoja? La tatu, Mungu anataka kujifunua kwa wana wa Israeli ili wamjue Mungu na uweza wake na nguvu zake. Haleluya! Hapa napapenda, maana hawa wamekuwa watumwa miaka 430, hawamjui Mungu wala uweza wake. Wamezoea miungu ya Misri, miungu isiyoongea, miungu isiyosema, miungu isiyochukua hatua, miungu isiyopumua, miungu isiyo na huruma, miungu michafu. Lakini anakuja Mungu anayesikia, anakuja Mungu anayeona, anakuja Mungu anayeongea, anakuja Mungu anayejali, anakuja Mungu anayetetea watu wake, anakuja Mungu anayepigania watu wake, anakuja Mungu anayelisha watu wake, anakuja Mungu anayewazingira watu wake, anakuja Mungu anayeongoza watu wake usiku kwa nguzo ya moto na mchana kwa wingu jeupe. Yuko Mungu ambaye vita vya watu wake ni vita vyake, adui za watu wake ni adui zake. Sikiliza nikwambie, huyu ndiyo Mungu anajitambulisha kwa Israel, lakini anajitambulisha kwa dunia nzima. Imuelewe Mungu wa kweli ni Mungu wa watu wake, ni baba kwao, ni mchungaji wao, ni mlishaji wao. Na jioni ya leo nakwambia, tunapoisherehekea Pasaka, usisherehekee kama sikukuu, usherehekee tendo ambalo limekurudisha kwa Mungu wako. Ni kupitia Pasaka Mungu amekuwa baba yetu, ni kupitia Pasaka Mungu amekuwa muweza kwetu, ni kupitia Pasaka Mungu amekuwa mwokozi wetu, ni kupitia Pasaka Mungu amekuwa rafiki yetu. Sikiliza, ni Pasaka, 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 ni Pasaka. Malaika wa mauti amepita juu kupitia mauti ya Yesu. Mauti haina kazi kwako kupitia mauti ya Yesu. Kifo hakina nguvu kwetu kupitia mauti ya Yesu. Magonjwa yanaponya kupitia mauti ya Yesu. Wafu wanafufuliwa. Malaika wa mauti anapita juu. Ukiokoka, sikiliza nikwambie, shetani hawezi kukufanya lolote, hawezi kuchezea maisha yako, hawezi kugusa familia yako. Watu wanaompenda Bwana na waseme amina, na waseme amina, na waseme amina. Wale wanaoijua Pasaka na waseme haleluya. Wale wanaofurahia Pasaka na waseme yu hai. Wale wanaofurahia ufufuko wa Yesu na waseme ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Wale walio na tumaini la kwenda mbinguni waseme yuko hapa leo, yuko hapa leo. Wale wanaotarajia mema ya mbinguni waseme nitaendelea, sitarudi nyuma, hata iweje, nitaendelea. Namjua, sema namjua niliyemwamini, sema namjua niliyemwamini. Sema tena, sijakosea kumwamini Yesu. Sema sijakosea kumwamini Yesu. Sema sijakosea kumwamini Yesu. Sema nimeokoka. Oh. Nimeokoka. Piga vigelegele na nderemo, piga vigelegele. Pasaka ni sherehe ya ushindi. Piga vigelegele na nderemo, na watu wote tusimame. Piga vigelegele na nderemo. Miungu yote ya Misri ikapigwa. Mungu mto Naili akapigwa, Mungu chura akapigwa, Mungu chawa akapigwa, Mungu inzi akapigwa, Mungu dume la ng'ombe akapigwa, Mungu majipu ya mateka akapigwa, Mungu mvua na ngurumo na radi akapigwa, na Mungu nzige akapigwa, na Mungu jua akapigwa, na Mungu mbaya sana, Mungu wa uzazi ambaye ndiye pigo la kuua mzaliwa wa kwanza, naye akapigwa Mungu wa uzazi, akasimama Yesu kuwa mzaliwa wa kwanza. Nataka nikwambie, hatuna Mungu inzi, hatuna Mungu chura, hatuna Mungu nzige, wala hatuna Mungu dume la ng'ombe, hatuna Mungu mafuta ya upako, hatuna Mungu chumvi, hatuna Mungu kitambaa, hatuna Mungu mafuta ya mawese, hatuna Mungu yeyote wa kuweka mfukoni, hatuna Mungu wa kujipaka, hatuna Mungu wa kumwoga, wala hakuna nguvu za Mungu za kuoga. Mungu wetu ni hai, Mungu wetu yupo, Mungu wetu anaongea, Mungu wetu anazungumza, Mungu wetu anaonekana, Mungu wetu anakaa katikati ya watu wake, anatembea katikati ya watu wake, anazungumza na watu wake. Oh, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni niko ambaye niko, yeye ameshika funguo za mauti na kuzimu, ni yeye. Watu wote waseme yu hai. Watu wote waseme yu hai. Sema yu hai. Sema yu hai. Sema yu hai mpaka majini yaanze kuondoka. Yu hai. Sema yu hai mpaka Marekani washituke. Yu hai. Sema yu hai mpaka mashoga wapate shida. Yu hai. Mashoga wataokoka. Yu hai. Sema yu hai mpaka wasagaji waache usagaji wamjie Yesu. Yu hai. Asema yu hai. Sema yu hai mpaka mashoga waokoke waanze kumhubiri Yesu. Yu hai. Sema yu hai mpaka waliooa ng'ombe waache hizo ndoa za kipumbavu. Sema yu hai. Yu hai. Sema yu hai mpaka wanaomtukana Mungu waaibike. Yu hai. Sema yu hai hata wanaochambua Biblia wanaikosoa waaibike. Sema yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Yu hai. Endelea kuinua mikono yako na kuomba kwa kinywa chako. Mtukuze Yesu. Anza kumshukuru Bwana, anza kumshukuru yeye. Nataka unapoondoka jioni ya leo, kila nguvu iwe imepigwa mbele yako. Kama Mungu alivyoipiga miungu yote, anakwenda kupiga kila adui mbele yako. Kama Mungu alivyoipiga miungu yote, anakwenda kumpiga kila adui mbele yako. Anakwenda kupigwa kila adui mbele yako kwa jina la Yesu. Wachawi wanakwenda kupigwa mbele yako, majini yanakwenda kupigwa mbele yako, mizimu inakwenda kupigwa. Lazima ijulikane Yehova ndiyo Mungu, Yehova ndiyo Mungu, Yehova ndiyo Mungu, Yehova ndiyo Mungu, Yehova. Anataka wanaomcha, anawatafuta watu watakaotoka mikononi mwa Farao kwa nguvu na kwa mamlaka. Saa ya kutoka mikononi mwa Farao imefika, maana pigo la mwisho limeshapigwa na Yesu amelipiga hilo pigo la mwisho saa 9 pale msalabani, akampiga shetani pigo la mwisho, akasema imekwisha. Alishapigwa, alishapigwa, alishapigwa. Ni saa ya kutoka, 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 ni saa ya kutoka. Hakuna Mungu mwenye nguvu ya kukuzuia, hakuna mzimu mwenye nguvu ya kukuzuia, hakuna shetani wa kukuzuia. Jesus. Woo. Endelea kutamka neno, mpe Bwana sifa. Endelea kuomba kwa kinywa chako. Hakuna kitakacholizuia Lizima kanisa la Yesu. Hakuna kitakacholinyamazisha kanisa la Yesu. Wala ushoga hauwezi kunyamazisha injili, wala usagaji hauwezi kunyamazisha injili, wala siasa haiwezi kunyamazisha injili, wala matajiri wa dunia hawawezi kunyamazisha injili. Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo katika wiki hii. Njoo sasa Bwana katikati ya watu hawa. Njoo sasa Yesu, njoo sasa Baba, njoo, njoo wakuone watu wako. Njoo, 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 njoo Yesu, njoo Bwana wangu. Ikamate dunia. Take hold of this world, my God. Inua mikono yako, ni wakati wa kutembelewa. Ni wakati ambapo Bwana anaenda kukutembelea. Endelea kuomba, endelea kutamka vitu kwa sauti kubwa, kwa sauti kubwa, endelea kutamka vitu. Nami nitakapokuwa nikiomba hapa, utaiona nguvu ambayo hujawahi kuiona ikishuka juu yako right now, ikishuka juu yako right now, ikishuka juu yako. Inua mikono, funika macho yako, macho yako, moyo wako utazame mbinguni, moyo wako uangalie msalaba, utazame msalaba, utazame msalaba. Utamwona Yesu akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mtazame msalaba, utamwona Bwana anasema, Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Utazame msalaba, utazame msalaba.